People here, you are doing business.
Kuna watu hapa fanya biashara,
Sometimes you find your money has disappeared from the locker.
Wengine wanapata pesa zimetoweka, hazipo pale kwenye nini ile.
Disappeared in your phone. You try to look at where the money went. You said nobody money, but there's no money.
Unaangalia hizo pesa huzioni, unashindwa zimeenda wapi.
Why?
Kwa nini?
Monitoring spirits.
Yale maroho pelelezi.
Customers are not coming to your business.
Wateja
Why?
Hawaji kwenye biashara kwa nini?
They are monitoring spirits stationed outside you because you can't see them with your naked eyes.
Sababu huwezi yaona haya maroho na macho yako ya kimwili, yamewekwa pale nje.
When customers come, they see your shop is closed.
Wateja wanapokuja, Wana duka lako ni kama limefungwa hivi.
They even call you. They say, "Why have closed the shop today?"
Kwa nini wewe umefunga duka leo?
You say, "But I am here."
Unasema niko hapa.
Are you closed inside?
Je, uko ndani uko
Says, "No, it is open."
Umefunguliwa duka.
They go away. Why?
Wateja wanaenda kwa nini?
Monitoring spirit.
Maroho pelelezi.
You go to the place of work.
Unaenda sehemu ya kazi,
You find your boss.
Unapata yule mkurugenzi, yule kiongozi wako anakuangalia, bosi wako, Unakaa kama kinyesi hivi.
When he looks at you, you look like feces. You can't even talk to him.
Yaani huwezi hata kumwongelesha.
Very harsh.
Yaani ni mkali sana.
You don't know the demon have entered your boss.
Hujui ni ile pepo limemwingia yule bosi wako.
He loved you so much, but today he hates you. He hates you like nobody's business.
Alikuwa anakupenda sana, lakini leo anakuchukia tu kama kitu yani kingine cha kiajabu ajabu.
Why?
Kwa nini?
The enemy sent monitoring spirits.
Adui alituma yale maroho pelelezi.
Send monitoring spirit to monitor you to lose the job.
Akakuchunguza ili wewe ukapoteze kazi.
Today, I prophesy.
Leo, Profesa,
God is coming down today to kill every monitoring spirit, to destroy it, to cause havoc in the kingdom of Satan.
Mungu anashuka kuua maroho pelelezi, kuharibu haya maroho, Kusababisha uharibifu katika ufalme wa giza.